Naam, habari za wakati huu, ni siku nyingine na wakati mwingine. Karibuni sana katika mwendelezo wa video zetu kutoka hapa Mutafarm. Kwa majina naitwa Hamadi Haruna Kigufa, ni mtaalamu. Na leo nimejaribu kuchukua nafasi hii tuweze kuzungumzia kidogo kuhusiana na issue ya ulinzi shambani kwako. Tulikuwa tunafanya usafi kama mnavyoona, tulikuwa tunafanya usafi wa mazingira, lakini pia ni usafi ambao umegawanyika katika makundi mawili. Tulikuwa tunafyeka, lakini zaidi ya kufyeka nilikuwa na spray kama mnavyoona, bomba langu nilikuwa na spray dawa ya magugu kwenye sehemu ambazo zinastahili hivyo. Sasa dhumuni la hapo namba moja ni usafi wa mazingira, lakini zaidi ya hapo inaenda mbali na tafsiri hiyo kwa maana ya ulinzi shambani kwetu. Kama mnavyoelewa, kwa sasa tumeingia kwenye ufugaji wa kuku wa kienyeji. Ni opportunity tumeiona, tumeingia pia. Sasa hawa kuku ni free rangers, wanazunguka mazingira ya nje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mazingira kama tunavyoelewa nje kuna mambo mengi. Wakati mwingine usalama unakuwa ni mdogo kwa sababu mwingiliano wa vitu tunavyoviona tusivyoviona vinakuwa ni vingi. Kwa mazingira, kwa hiyo pakiwa safi kama hivi au tunapokuwa nafanya usafi kama hivi, tunahakikisha usalama wa vitu kama nyoka, sui kenge, vicheche na vitu kama hivyo. Lakini zaidi ya kufanya usafi kama hivi, ushauri mwingine ambao naweza nikakupa, au hiyo ni kulingana sana mazingira yako shambani kwako wewe utakavyoona kwamba inafaa, unaweza ukatafuta wanyama saidizi watakao kusaidia kwenye swala zima la ulinzi shambani kwako. Kwa mfano kama issue ya store au hata mabandani na mazingira kama hayo, huwa tunasumbuliwa sana na panya. Panya wana uwezo wa kusababisha magonjwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Panya hao hao wanaweza wakala vifaranga, panya hao hao wanaweza wakala mayai, na panya hao wanaweza wakasababisha hasara kukula vyakula vya mifugo na vitu kama hivyo, au kuweka contamination. Mwisho wa siku tunasababisha magonjwa au changamoto zingine kama hizo. Kwa hiyo sasa kupitia hilo unaweza ukaweka paka, watu wengine wanaita nyau, cat. Kwa hiyo mwisho wa siku inaweza ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kusaidia ulinzi shambani kwako katika upande huo. Lakini zaidi ya hapo, paka huyo huyo anaweza kupambana na vitu vingine kama nyoka na wadudu wengine wengine ambao wanaweza kuleta athari kwenye kuku, na mwisho wa siku sisi hatuwezi kuona kwa urahisi, au mwisho wa siku sisi tunaweza tusiweze kupambana nao. Kwa hiyo paka pia anaweza kupambana na vitu kama hivyo. Lakini zaidi ya paka, unaweza ukawa na wanyama kama mbwa. Mbwa anaweza kukusaidia katika ulinzi wa shambani kwa ujumla wake, kwa sababu kama kuna wanyama ambao wanaweza kuingia, iwe ni mbwa kama hao, iwe ni wanyama wa mwitu, kwanza atakupa alert kwamba jamani, kuna hicho kitu kinaendelea huku. Lakini zaidi ya hapo, kama kuna uwezekano yeye kupambana, anaweza akapambana. Lakini zaidi ya hapo kuna wezi na watu wengine kama hao ambao mwisho wa siku kama hauhitaji waingie shambani kwako pasina idhini yako, ukiweka mifugo kama mbwa utakuwa umeimarisha ulinzi kupitia hilo. Lakini zaidi ya hapo, zaidi ya mlinzi unaweza ukawa na zaidi ya mbwa unaweza ukawa na mlinzi kwa maana ya mtu, kwa sababu mnyama yule mbwa ni kitu kimoja, lakini binadamu pia ana sehemu yake. Na mlinzi namba moja katika shamba lako ni wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Na ikitokea umeshindwa kabisa, basi tafuta watu ambao unahisi wataweza kusaidia kwa ufanisi mkubwa kulingana na wewe utakavyokuwa unahitaji. Lakini mbali na ulinzi wa vitu ambavyo vinaonekana kama nilivyovisema hivyo, kuna ulinzi wa vitu visivyoonekana. Hapa tunazungumzia vimelea, microorganism, microbacteria, vitu ambavyo unaweza ukavibeba, ukavishika au kwa namna yote ile ile kupitia vifaa, watu wanaoingia shambani kwako, mifugo wanaoingia shambani kwako, maji, vyakula, kitu chochote kile ambacho kinaweza kuingia shambani kwako ina uwezo wa kubeba vimelea pasina wewe kujua au hata kama ukijua. Kwa hiyo mwisho wa siku, katika vitu ambavyo unaweza ukavizingatia katika hilo ni kuimarisha ulinzi dhidi ya vimelea, yani biosecurity system shambani kwako. Iwe ni kwa kudhibiti watu kuingia shambani kwako, watu kuingia mabandani.
Na mazingira mengine kama tumewahi kuzungumzia mara kadhaa kuhusiana na biosecurity. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa kupitia hilo, nitaka walau nizungumzie hilo kwa ufupi sana kuhusiana na mambo ya ulinzi shambani kwako katika nyanja zote. Kwa hiyo ni wako Hamadi Haruna Kigufa, mtaalamu hapa kutoka Mutafarm, nikiwa na bomba langu hapa hivi, na ningependa tu kuwashukuru management kwa ujumla, kuanzia CEO, Mr Manager, kameramani wangu hapa na watu ambao wanashirikiana katika kazi. Huu ni mwaka mpya, tumeanza kwa nguvu mpya. Mwisho wa siku tunamwomba Mwenyezi Mungu tuweze kufika pale ambapo tuna malengo napo. Zaidi ya hapo ni washukuruni kwa kuendelea kuwa pamoja. Muendelee kusubscribe account yetu ili muendelee kupata vinono zaidi. Kwaherini.